Alfadi, kama angenijia Muislamu leo na kuniambia, haya, unajua nini? Naanza kuwa na shaka iwapo mafunuo haya aliyopewa mtume wangu Muhammad yanatoka kwa Mungu, na hapa Qur'ani ilimwambia mtume wangu awachunguze Mayahudi na Wakristo na maandiko yao kuthibitisha kama yeye ni nabii. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo. Nitakuuliza, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukisoma Biblia ambayo iliyokuja kabla ya Qur'an. Unasemaje? Ni mafunuo kutoka kwa Mungu? Mafunuo haya kwa hakika hayatokani na Mungu wa kweli. Mafunuo haya ni udanganyifu wa kishetani ambao malaika wa nuru alimdanganya Muhammad katika kufikiri yeye ni nabii wa Mungu wa kweli, kwa sababu mafunuo haya yanapingana na kitabu kilichokuja kabla yake, yani Biblia Takatifu.
Nimependa ulichotaja. Unajua watu wanashangaa kwa nini Muhammad alifanya kile alichokifanya, kwa sababu alidanganywa bila shaka.
Ndiyo hasa, kwa sababu Biblia iko wazi. Kwa mfano, ukiangalia katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 11 na ile aya 14, shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Malaika wa nuru ili kuwadanganya watu wafikiri kwamba wao ni manabii au wajumbe waliotumwa na Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kile ambacho hata Muhammad alisema. Sasa hapa Muhammad yuko sahihi, maana Biblia inathibitisha kuwa mtu akija akihubiri ujumbe wa ufunuo anasema umetoka kwa Mungu wa kweli wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Ujumbe huo ni lazima upatane na ule uliokuja kabla yake. Kwa hiyo Muhammad kutilia shaka ule ujumbe alikuwa yuko sahihi kabisa. Biblia Takatifu, tunapochunguza mafunuo ya Muhammad tunaona kwamba anapingana na Biblia. Kwa hiyo alidanganyika, yeye ni nabii wa uongo. Na
Ni kuwakaribisheni tena katika mwendelezo wa mfululizo huu, kwa nini Yesu ni bora kuliko Muhammad katika Qur'ani. Na mara ya mwisho tulionyesha kwamba Qur'ani kwa hakika ina mtazamo wa Ukristo kwa hali ya juu kuhusu Kristo, unathibitisha kwamba yeye alikuwepo kabla ya dunia, kuthibitisha kile ambacho maandiko yanasema juu yake kwanza. Lakini vipi kuhusu Muhammad? Utashangaa kujua kwamba hakika Qur'ani inawasilisha kinyume inapokuja kwa Muhammad. Kwa kweli tutaenda kukuonyesha leo kwamba Muhammad ni mtu asiyekamilika linapokuja swala la jinsi Qur'ani inavyomswalisha. Kwa hiyo Sam, unadhani kwa nini Qur'ani inamtambulisha Muhammad kwa mtendo huu?
asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu wote umwendee Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wa mioyo yetu. Baba aliyefanyika kuwa mwili akakaa na sisi, atukuzwe kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa wazi kabisa, Qur'ani haisemi tu kwamba Muhammad ni mtenda dhambi ambaye alihitaji kuungama dhambi zake na kutubu, ambaye alihitaji Mungu wake Allah amsamehe. Lakini utakuta katika Qur'ani yote Mungu wa Muhammad, Allah wa Qur'an, sio Allah wa kweli wa Biblia Takatifu. Anamtishia Muhammad mara kwa mara kwamba asipofanya mapenzi yake kama alivyomwagiza atamlaani, sio tu katika maisha haya bali hata katika maisha yale yajayo. Hakika atamwadhibu mara mbili ya adhabu katika maisha haya na yale yajayo, ikiwa tu kwamba atashindwa kufuata ama kuyatenda yale aliyoamrishwa. Na tena najua kuwa Waislamu watasema unadanganya, huyu mtu anaipindisha Qur'an, hakuna kitu kama hicho ndani ya Qur'an. Ninajua watasema hivyo, sawa, lakini kwa neema ya Yesu Kristo tuone Qur'an inavyosema. Nitachokuwa nikisoma ni taarifa kutoka katika Qur'an kukuonyesha kile ambacho maandiko ya Kiislamu yanasema kuhusu Muhammad kuwa mtu asiyekamilika, asiye na maana, muasherati, mwenye nia mbili, mwenye dhambi, lakini pia ni mkosaji. Haya, tuanze na sura hii, sura ya 4 kwenye aya ya 106 hadi 107. Na muombe mahofira Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tazama sasa maneno haya ya Qur'ani yanavyosema. Naomba nirudie. Na muombe mahofira ya Mwenyezi Mungu. Sasa mara moja Mungu wa Muhammad anamwambia omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Naomba ninukuu tena hapa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mahofira, mwenye kurehemu, wala usiwatetee wanaohaini nafsi zao. Kwa hiyo Muhammad, usiwe msihi kwa niaba ya wadanganyifu, usifanye hivyo, hilo ni dhambi. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe kwa kufanya hivyo. Na nukuu tena hapa inasema, hakika Mwenyezi Mungu hampendi alihaini mwenye dhambi. Lakini pia sura ya 9 kwenye aya ya 43 ndani ya Qur'an tunasoma kile ambacho Qur'ani inasema tu, lakini hatufafanui kama baadhi ya maulamaa ama wanazuoni wa Kiislamu wanavyotaka kufanya hivyo. Sura ya 9 na ule mstari ama aya ya 43 na nukuu, Mwenyezi Mungu amekusamehe e Muhammad. Tazama hata inaanza kwa kusema Allah akusamehe ewe Muhammad. Sasa nawapa changamoto Waislamu, nionyeshe kauli inayofanana na hiyo ndani ya Qur'an ambapo Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuone tu kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Yesu, yani aseme hivi, Allah akusamehe Yesu.
Omba msamaha Isa, kama Waislamu wanavyomwita, ya Mwenyezi Mungu, na vini hautapata maneno haya ndani ya Qur'an. Lakini kinukuu maneno mengine hapa yanasema hivi: Mwenyezi Mungu amekusamehe e Muhammad, kwa nini ukawapa ruhusa kabla ya kubainika kwao wanaosema kweli na ukawajua waongo? Kwa nini uliwaruhusu waondoke mpaka wale waliosema ukweli wabainishwe kutoka kwa waongo? Haya, hebu tuangalie tena kuhusu sura ya 10 aya ya 94 ndani ya Qur'an, kuonyesha kwamba Muhammad alikuwa na nia mbili, na isiyo na shaka kwamba yeye mwenyewe alikuwa na shaka yalikuwa mafunuo kutoka kwa Mungu wa kweli. Hakuwa na uhakika kabisa, na alikuwa sahihi kutilia shaka jambo hilo, kwa sababu mafunuo hayo kwa wazi hayakutoka kwa Mungu wa kweli. Haya, sura ya 10 aya ya 94 ndani ya Qur'an, na nukuu: ikiwa unayo shaka katika tuliyoyateremsha, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kama unataka kuondoa mashaka yako, ukitaka kujiridhisha, yani hapa Muhammad anaambiwa, kama unataka kuondoa mashaka yako na ukitaka kujiridhisha kuwa haya ni mafunuo kutoka kwa Mungu wa kweli wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, waulize wale ambao wamekuwa wakisoma kitabu kabla yako, Alkitabu, yani Biblia, kabla ya ufunuo huu kukujia, waulize hao Mayahudi na Wakristo. Unajua Alfadi, kama angenijia Muislamu leo na kuniambia, haya, unajua nini, naanza kuwa na shaka iwapo mafunuo haya aliyopewa mtume wangu Muhammad yanatoka kwa Mungu, na hapa Qur'ani ilimwambia mtume wangu awachunguze Mayahudi na Wakristo na maandiko yao kuthibitisha kama yeye ni nabii. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo. Nitakuuliza, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukisoma Biblia ambayo iliyokuja kabla ya Qur'an, unasemaje? Ni mafunuo kutoka kwa Mungu? Mafunuo haya kwa hakika hayatokani na Mungu wa kweli. Mafunuo haya ni udanganyifu wa kishetani ambao malaika wa nuru alimdanganya Muhammad katika kufikiri yeye ni nabii wa Mungu wa kweli, kwa sababu mafunuo haya yanapingana na kitabu kilichokuja kabla yake, yani Biblia Takatifu.
Nimependa ulichotaja. Unajua watu wanashangaa kwa nini Muhammad alifanya kile alichokifanya, kwa sababu alidanganywa bila shaka.
Ndiyo hasa, kwa sababu Biblia iko wazi. Kwa mfano, ukiangalia katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 11 na ile aya 14, shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Malaika wa nuru ili kuwadanganya watu wafikiri kwamba wao ni manabii au wajumbe waliotumwa na Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kile ambacho hata Muhammad alisema. Sasa hapa Muhammad yuko sahihi, maana Biblia inathibitisha kuwa mtu akija akihubiri ujumbe wa ufunuo anasema umetoka kwa Mungu wa kweli wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Ujumbe huo ni lazima upatane na ule uliokuja kabla yake. Kwa hiyo Muhammad kutilia shaka ule ujumbe alikuwa yuko sahihi kabisa. Biblia Takatifu, tunapochunguza mafunuo ya Muhammad tunaona kwamba anapingana na Biblia. Kwa hiyo alidanganyika, yeye ni nabii wa uongo na alikuwa na kila sababu ya kutilia shaka mafunuo haya. Sasa hili linalofuata na hisi litawasumbua sana Waislamu. Kwa mfano, sura ya 17 aya 73 hadi 75. Na hakika walikaribia kukushawishi uache tuliyokufunulia ili utuzulie mengineyo. Kwa maneno mengine, inachosema ni kwamba makafiri walimtaka Muhammad aje na wahai unaokubaliana na matamanio yao, mafunuo ya kusifu miungu na miungu yao ambayo ingekwenda kinyume na yale yaliyokuwa akifundisha hadi wakati huo. Basi Mungu wake anamwambia nini? Sikiliza hapo. Na hapo ndipo wangelifanya rafiki, na lau kuwa hatukukuweka imara ungelikaribia kuwaelekea kidogo. Kwa maneno mengine hapa, hata Mungu wa Muhammad anasema kama hatukukutia nguvu unakaribia kukubali na kukubaliana na matakwa yao na kusifu miungu yao, kama hatukukupa nguvu za kutokataa tamaa. Unaweza kuwazia jambo kama hilo lililosemwa kuhusu Yesu Kristo, ambapo Baba anamwambia Yesu. Sasa tuone kwamba maneno haya sasa Mungu anamwambia Yesu. Fikiria kidogo. Mwanangu, lao nisingekutia nguvu, ungekubali madau yao na ungekubali na kuyafurahisha masikio yao. Hivi ndivyo nilivyokufanyia mwanangu. Kwa sababu tazama Bwana Muhammad anachomwambia. Naomba ninukuu tena hapa. Hapo basi bila shaka tungelikuonjesha adhabu maradufu ya uhai na adhabu maradufu ya kifo. Kuonja adhabu maradufu hapa duniani ndio maana yake, na adhabu maradufu ya kufa, kisha ingekuwa adhabu maradufu kuliko mtu mwingine katika ahera. Inaendelea kusema hapa, kisha usingepata mtu wa kukunusuru nasi. Lao, kwa kweli ni ujumbe gani huu? Unashangaza kidogo.
Kwa hakika mtie moyo kwa vitisho.
Ndiyo, katika sura ya 40 aya ya 55 inasema hivi: basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na naomba msamaha kwa dhambi zako, na umtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi jioni na asubuhi. Tusome tena sura ya 41 aya ya 6. Sema, hakika mimi ni mtu kama ninyi, inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, basi nyookeni sawa kumwendea yeye na mumtake msamaha, na ole wao wanaomshirikisha.
Tusome tena sura ya 46 aya ya 9. Mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa, wala ninyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kuridhisha wazi.
Hii ni mojawapo ya zile ninazozipenda zaidi.
Unaweza kuwazia Yesu akisema, sasa tuseme kwamba labda Yesu anasema hivi, haya wafuasi, sijui Baba atanifanyia nini.
Lakini nifuate.
Yaani unatiwa moyo umfuate japo hajui Baba atamfanyia nini, wala mimi na wewe ambaye tunamfuata yeye hatujui tutafanyiwa nini. Basi wanataka tuamini kwamba mtu huyu ndiye mkuu kuliko wanadamu wote. Mfano wa kufuata na kuingia, kiongozi wa wajumbe wote. Hatimaye huyu anapaswa kuwasumbua Waislamu zaidi ya haya niliyosoma. Hadi sasa tukiangalia sura ya 69 aya 44 na ile ya 47. Bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia, kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo, na hapana yeyote katika ninyi ambaye angeliweza kutuzuia. Umeona sasa? Hebu sasa fikiria Baba akimtishia Yesu hivi. Lau Bwana Yesu mwanangu angesema kinyume na nilichomtia moyo na kusema, basi ningemshika mkono wa kuume na kumkata mshipa wa uhai, na asingekuwepo wa kunizuia kumuua mwanangu.
Huyu ndiye Allah Rahmani Rahim.
Ndo mwenyewe huyo. Unajua nini? Inasikitisha kwa Waislamu kwa mujibu wa desturi zao nzuri. Muhamadi alikufa kutokana na madhara ya kondoo wa sumu ambayo mwanamke wa Kiyahudi alimlisha, na akasema, nahisi kama mshipa wangu unakatika, maisha yangu yanakatwa na sumu, na alikufa kwa sababu hiyo, ambayo ina maana kwamba kwa mujibu wa Qur'an, Muhamadi alikufa kwa sumu, yani kifo cha mtu aliyelaaniwa, aliyechukuliwa na Mwenyezi Mungu, aliyeachwa na Mwenyezi Mungu, aliyehukumiwa na Mwenyezi Mungu motoni.
Tunaweza kusema nini kuhusu hili?
Nafikiri hatuwezi kusema mengi kwa sasa.
Sasa kwa kuwa tumeonyesha ukuu wa Kristo kwa sababu hizi nne tu, kilichobaki kaka, angalau kwa wakati ujao.
Kuna zaidi ya hapo, kwa sababu tutaona kwamba Yesu Kristo sio tu neno la kimungu lililokuwepo awali ambaye alikuja kama roho kuwa mwili, lakini Yesu ni muumbaji, mtoa uzima pamoja na Mwenyezi Mungu. Anaumba na kutoa maisha kwa njia ile ile ambayo Mungu wa Kiislamu hufanya, tofauti na Muhamadi ambaye asingeweza kufanya muujiza hata mmoja.
Sawa, amina. Kwa hilo tunatumai kuwa umekuwa ukifurahia mfululizo Yesu kwa mujibu wa Qur'ani. Hakika ni bora kuliko Muhammad. Kwa hivyo labda hiyo itakuwa njia ya kujenga daraja kwa marafiki zetu wa Kiislamu. Kurudi sasa kwenye Injili au Biblia na kuona kwa nini Yesu ni mkweli na Qur'ani haikuweza kufanya chochote zaidi ya kuthibitisha kile neno la Mungu limesema. Mpaka tukutane tena wakati mwingine.